Monday tarehe 23 Oktoba 2023. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Mji umekuwa wa moto sana, habari ni nyingi, mambo ni mengi, lakini pia muda ni mchache kama wanavyosema watoto pia wa mjini. Tupo na Bernard Mwakyembe, kada kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, na nikukumbushe pia aliwahi kuwa diwani kupitia kata ya Mtoni mwaka 2015 2020 pia. Kwa hiyo tuko naye kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV. Tuna mambo mazuri mengi ambayo tunataka pia kuzungumza naye. Hazi hawanumo. Tumeshawahi kuzungumza naye mara nyingi na huwa tunazungumza pale anapotokea tu matukio makubwa. Na tunafahamu pia jana mkataba rasmi wa bandari, zaidi ya mikataba mitatu, I mean mikataba mitatu iliweza kusainiwa jana na ikishuhudiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuko naye Bernard Mwakyembe na tunataka pia kuzungumza kama tunavyofahamu pia, lakini na kukumbushe pia tena aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ameteuliwa kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Fukuto ni kubwa, mengi anasema. Kwa hiyo niko naye pia kwa ajili ya kuweza kumsikia pia maoni yake, yeye anazungumza nini. Unaendeleaje kwanza?
Niko salama ndugu Dani.
Naam. Kwanza nimefurahi kukuona, muda mrefu hatujazungumza, lakini nikasema tu nikutafute tuweze pia kuzungumza. Jana tumeona mkataba rasmi wa bandari, mikataba mitatu imeweza pia kusainiwa ikishuhudiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na mkataba huu Watanzania walikuwa wanasema ni mkataba wa miaka 100, lakini jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kwamba mkataba huu wa miaka 30. Unadhani Watanzania washike lipi? Washike miaka 100, washike miaka 30? Lakini bado watu wanasema kwamba wanadanganywa kuhusiana na mkataba huu, bado wanaona kwamba kuna mambo ambayo hayaendi pia sawa. Nataka pia kujua kuanzia.
Ya, ndugu Dani, kwanza mimi nikushukuru, lakini nikukaribishe kwenye ofisi yangu. Ni kweli kulikuwa na sintofahamu kubwa ambayo ilifikia sehemu sasa ilikuwa inatugawa Tanzania. Watu walikuwa na maoni mbalimbali. Wapo walikuwa wanaongea maneno ya uongo, wapo walikuwa wanaongea maneno ambayo yanafanana na ukweli. Nikianza na hilo swala la ukomo wa mkataba, kimsingi kwenye IGA hakuandikwa mkataba utaishia lini. Kwa hiyo wapo ambao upinzani wakatengeneza maneno ya uongo kwamba mkataba ni wa miaka 100, lakini ukisoma ile IGA kama IGA yenyewe haijaandika mkataba huu ukomo wake ulikuwa unaishia lini. Kwa hiyo nimpongeze kwanza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama alisema ameamua kukaa kimya, lakini wanasema Waswahili, ukiona kimya kimezidi ujue kinakuja na mshindo. Na mshindo Mama Samia ameuonesha siku ya jana. Ameonyesha siku ya jana alichokifanya Mama Samia. Ninaamini viongozi wetu wa dini pande zote mbili wameafikiana naye na wamekubaliana na kile kilichotokea jana, kwa sababu huwa kuna malalamiko ambayo yalikuwa yanaainishwa ambayo yalikuwa yanapigiwa kelele kwenye mkataba. Moja ya malalamiko ilikuwa ni swala la ukomo, kwamba IGA ile haina ukomo. Lakini swala lingine lilikuwa ni swala la ubia, kwamba haijaonesha TPA wananufaika na nini au Tanzania tunanufaika na nini. Lakini swala la tatu, kulikuwa kuna maneno kwamba mkataba huu sio bandari ya Dar es Salaam, ni bandari zote za Tanzania. Lakini na la mwisho ambalo lilikuwa linapigiwa kelele ni utaratibu, sheria zipi zitumike kwenye mkataba ule. Kwa hiyo ninapompongeza Mheshimiwa Rais, sio mimi na Watanzania wote kwa ujumla ambao jana tulikuwa tunafuatilia kusainishana ile mikataba, Watanzania wote kiukweli tumefurahia baada ya kuona mama yetu Mama Samia ni msikivu, mama muelewa ambaye hajakurupuka. Kwamba leo kila mtu akiongea tu mama anakurupuka anafanya hivi. No, mama amekaa kimya, ametafakari, amewashirikisha wataalamu, wamepitia, wamekuja na majibu sahihi. Na majibu hayo ni kama yafuatayo. Tukianza na swala la ukomo, ndugu zangu wa Tanzania, baada ya kelele nyingi na uongo wa upinzani kwamba mkataba wa miaka 100, mama amekuja na majibu sahihi. Mkataba huu utaenda kwa miaka 30. Miaka 30. Lakini kila baada ya miaka 5 tutakuwa tuna review kuangalia yale tuliyokubaliana tumeafikia, kuna shida wapi.
Alafu baada ya miaka 5 tena tunaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo wameweka performance key indicator nzuri ambazo hizo zitatusaidia kama kuna sehemu kuna changamoto basi zitarekebishwa. Baada ya miaka 5 tunaenda vizuri. Kwa hiyo kimsingi ninaamini hata Dr. Wilbrod Slaa, Mdude Nyagali pamoja na ndugu yetu Mwabukusi ambao walikuwa wanataka kufanya maandamano tarehe 9 mwezi wa 11 hawezi kufanya maandamano. Watawaambia nini Watanzania? Mkataba uko clean na mkataba upo wazi. Mlisema hauna ukomo, umewekwa miaka 30. Kila baada ya miaka 5 kutakuwa kuna review ya kupitia mkataba huu. Hilo ni swala la ukomo. Kwa hiyo sasa hivi mkataba una ukomo ambao ulikuwa inapigwa kelele na watu wengi, lakini sasa hivi Watanzania wote tunaenda kuwa wamoja, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kuwa msikivu na kufanya haya aliyoyafanya ambao Watanzania walikuwa wanayataka. Sio pamoja na viongozi mbalimbali wa dini, wao Waislamu, Wakristo, wote walitoa maoni mbalimbali, maoni yao yamefanywa kazi. Lakini swala lingine ni swala la ubia. Kwenye IGA, japo wataalamu walituambia tusubiri mikataba hii midogo midogo ya kazi itaonesha, watu wakawa waamini na maneno mengi kwamba haionyeshi Watanzania tunanufaika nini, na wengine walitoa mapendekezo tofauti tofauti. Wapo niliona mapendekezo ya ACT, chama cha ACT Wazalendo, kupitia kiongozi mkuu Zitto Kabwe, wao walipendekeza at least serikali TPA wapate 50%, DP World wapate 50%, ambacho hakikuwepo kwenye IGA. Lakini sasa hivi at least sasa tunaanza na 35%. Wanasema afadhali upate kidogo kuliko kutopata kabisa. Kwa hiyo angalau sasa hivi imewekwa pale 35% TPA itakuwa imeingia ubia kwa 30% kwenye hiyo upande wa hizo gata ambazo zitachukuliwa. Lakini swala lingine lilikuwa maneno mengi, bandari ya Nyasa, bandari ya Victoria, bandari ya sio ya wapi ya wapi ya wapi, na bandari nzima ya Dar es Salaam. Tumewekwa wazi, ni baadhi ya magata tu. Magata mengine yataendelea kushikiliwa na serikali na magata mengine huko mbele atapewa mtu mwingine, kwa sababu hawa DP World tumeona kazi yao nzuri inafanyika kwenye baadhi ya nchi, tumeanza nao kwa baadhi ya magata, sio yote. Kwa hata ile kauli ya kusema ni Tanzania nzima sasa hivi imebadilishwa kwenye mkataba huu, sio Tanzania nzima, ni baadhi ya magata tu, kuanzia gata namba 3 nafikiri mpaka namba 7. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, mama yetu ni mama msikivu. Tunapaswa vijana kwa watu wazima, wakina mama kwa wazee, tusisikilize maneno ya watu. Na hata tukiyasikiliza, mama amekuwa mtu wa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo anapaswa kuungwa mkono kwa 100%. Na swala lingine lilikuwa swala la sheria. Ukisoma IGA ilisema sheria zitatumika za Uingereza na migogoro yetu itaenda kesi zake zitafanyika Johannesburg. Lakini sasa hivi tunaambiwa sheria zitakazotumika ni za Tanzania. Kwa utatuzi wa migogoro yote utafanyika kwa sheria zetu, kwa sababu hata tunapoingia kwenye mikataba tunabeze kwenye sheria zetu, hatutumii sheria za watu wengine. Kwa hili pia niwapongeze wataalamu, lakini pia nipongeze Mheshimiwa Rais kwa kuliona kwamba hata tunapoenda mbele kutokea mgogoro wote tutasimama kwa sheria zetu na sio sheria za nchi nyingine yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, wale ambao mko mnapanga kufanya maandamano, sasa hivi maandamano yakawa ya kumpongeza rais. Tuzunguke, lakini maandamano yetu yakawa ya kumpongeza rais na sio shida.
Wanampongezaji rais wakati nimeona andiko la Askofu Mwamakula, nadhani unamfahamu vizuri, na anadai kuna utata.
Ndio. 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 Ndio.
Utata ni kwamba yeye binafsi pia hafahamu maudhui ya mikataba ambayo mitatu ambayo imeweza kusainiwa jana, lakini anasema pia sio yeye tu, hata Watanzania pia wengi.
Ndio.
Na alikuwa anashauri kwamba serikali ingeweka wazi kabisa, yani Watanzania wapate kuona kile ambacho kimesainiwa na watu wakajua. Sasa unasema kwamba mpongeze Mheshimiwa Rais, labda wazuie hayo maandamano. Unadhani hiki ambacho anachokizungumza askofu kikoje pia kwa upande wako?
Kwanza mimi niseme tu ndugu mwandishi, kitu ambacho nasikitika, Mheshimiwa Rais amekuwa ni mama mwenye upendo sana. Hili swala lililofanyika jana alitoa mialiko kwa vyama vyote, yaani kwa maana ya Chama cha Mapinduzi na vyama vya upinzani vyote. Lakini utakuwa wewe shahidi ukienda kuangalia jana waliofika vyama vya upinzani, ukitoa ACT na hivi vyama vidogo vidogo, lakini hatukuwaona Chadema. Sio kama wakuja, walikuja wakaishia njiani.
Sasa mtu anapokuwa anaenda kucomplain kwamba mikataba hii hatujaona maudhui ya mikataba hii mitatu, wakati hata alipoalikwa ameshindwa kufika pale, alitegemea maudhui atapata wapi? Kwa sababu tunapokuwa kwenye hafla ndio tunaambiwa tunasaini mkataba wa kwanza wa hiki, mkataba wa pili wa hiki, mkataba wa tatu wa kitu fulani. Sasa unapotaka kuona maudhui wakati wewe mwenyewe hujaenda kwenye kikao, umealikwa umekimbia, utaona hao maudhui wapi? Mimi ninachosisitiza tu kwamba ndugu zangu wa upande wa pili, yani kwa maana vyama vya upinzani ambao walikuwa wanafikiria, si Sauti ya Watanzania, ambao walikuwa wanafikiria tarehe 9 kufanya maandamano, maandamano yakawa ya kumpongeza rais kwa sababu walichokuwa wanakitaka kimefanyiwa amendment. Yaani walichokuwa wanataka marekebisho yamefanyika. Sasa hatuna sababu ya kuendelea kupiga makelele. Tunahitaji utekelezaji sasa wa DP World, tuone ikifanya mabadiliko katika nchi yetu. Tuendane sawa sawa na sayansi ya teknolojia ya sasa. Kwani sisi sio kisiwa, hii Tanzania sio kisiwa. Yaani kama DP wapo Mombasa, DP wapo Rwanda, DP wapo Swiss, wapo nchi kibao mpaka Marekani huko. Why Tanzania? Tanzania tunahitaji mabadiliko. Kwa hawa ndugu zangu, badala ya maandamano tuungane nao sasa kumpongeza mama kwa kazi kubwa aliyofanya siku ya jana.
Na unadhani miaka 30 ni sawa Tanzania? Kwa sababu naamini miaka 30, na wengine pia wamekuwa wakizungumza ni miaka mingi pia sana. Miaka 30, kwa sababu miaka 30 hiyo mikataba kwa miaka 30. Doesn't matter kwamba mna baada ya miaka 5 yani mnafanya hiko ambacho umeniambia. Lakini je, miaka 30 hata Samia Suluhu Hassan mwenyewe hatakuwepo pia madarakani?
Labda ndugu mwandishi, miaka 30 sio mingi kama unavyofikiria. Kuna mikataba inaingiwa mpaka miaka 50 mpaka 100. Lakini advantage ya mkataba huu ya DP World, tumeweka miaka 5 ya kureview. Kuna kitu kinaitwa KPI, umeelewa? Kwa hiyo lazima kuwe na kuangalia zile performance indicator, key performance indicator ambazo tumekubaliana. Tumekubaliana kila mwaka utaleta kiasi hiki. Tumekubaliana kila mwaka utafanya development hii. Tumekubaliana kila mwaka utafanya hiki. Hujafanya, haimaanishi sasa mkataba utasubiri miaka 30. Ukivuruga miaka 3 utaondolewa ndani ya miaka 3. Ila hii faida yake ni kwamba inatupa chance kwamba DP World yale tuliyokubaliana nao wasipofanya tunaweza kuvunja mkataba muda wowote. Kwa kuweka miaka 30, na kama watafanya vizuri sio miaka 30 tu, tutafika 30 years. Hata kama atakuwa rais mwingine yote akiona performance ni nzuri na Tanzania tunapata kipato tunachokihitaji, tunaweza kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, tunaweza kumuongeza hata miaka mingine tena mbele. Lakini kama performance ni mbovu, kufanya breach of contract au kufanya termination of contract inaweza kufanyika muda wowote. Kwa hiyo tunachopongeza ni kwamba angalau ukisoma ile iga haikuonesha haya. Baada ya watu kupiga kelele, viongozi wa dini, vyama vya upinzani, mama amewasikia, kaamua kuyafanya haya. Kwa ndio maana tunasisitiza, na mimi natangaza leo kama kada na mpiganaji kwenye nchi hii, mwanaharakati, wanaharakati wenzangu wakina Mdude, bla zangu Mwabukusi, mzee wangu Dr. Wilbrod Slaa, tukutane tarehe 9 na mabango ya kumpongeza Mama Samia, yale mlikuwa mnayataka. Pamoja na ndugu zangu Sauti ya Tanzania, Sauti ya Tanzania wote mliopo Marekani, mliopo bara, tukutane, mliopo Tanzania tukutane pamoja, tubebe mabango tukamshangilie Mama Samia.
Kwa ageuze baada
Wakasema ukweli kama bana, sasa mlikuwa tunayataka yanafanyika na serikali, sio tukifanya mkae kimya. Hapana, tunyanyuke kwa pamoja, tuzunguke, tuwaambie Watanzania yamefanywa na Mama Samia, na tumpongeze huyu mama kwa kazi kubwa aliyoifanya. Ndio ndugu yangu mwandishi,
kupitia mkataba huu kuna maneno mengi yalikuwa yamezungumzwa watu, na mikataba ambao wengine wameanza wamekuwa wakimchukulia kama Mheshimiwa Rais ni mbaya, Mheshimiwa Rais anapelekeshwa tu, Mheshimiwa Rais anachukua maamuzi ya kwake, anaiuza Tanzania, anauza mali zetu kwa ujumla.
ndio. Ndio.
Nataka kuambia Tanzania baada ya mkataba jana kusainiwa mikataba hiyo mitatu, unawaambia nini Tanzania?
Mimi kwanza ni watoe shaka wa Tanzania. Mama Samia hajatoka from the air. Mama Samia hayumo kwenye game, sio leo. Amekuwa waziri akiwa Zanzibar, amekuwa waziri hapa, anajua changamoto za Watanzania na yeye ni Mtanzania pia. Kwa hiyo anajua maisha magumu ya Watanzania. Kwa hiyo anaumia usiku na mchana kuona anafanyaje kuitoa Tanzania hapa kwenda mbele. Sasa kwenye mapambano ya vita ya kiuchumi kuna mambo mengi sana.
Na huyu mama anampongeza kwa sababu angekuwa hana kifua leo mkataba hata jana ungesingesainiwa. Angekuwa ni mtu mwenye miemko, jana angeamua tu kwamba DP World rudini kwenu, fanyeni ya kwenu na sisi tufanye yetu. Lakini mama anaangalia, je, ni muangalie Lissu, Tundu Lissu ambaye anaishi Tanzania na anaishi Ubelgiji? Je, ni muangalie huyu nani sio ambaye ana yaani yuko maisha yake yako juu? Mama Samia anawaangalia Watanzania wanyonge. Na njia pekee tunajua kabisa bandari watu walikuwa wanapiga hela. Brother, watu walikuwa wanachota hela bandari. Sasa leo tukimwona, ndio maana walikuwa wanachukia, sio kama wapinzani walikuwa wanaongea tu, kuna watu wako nyuma yao. Mapapa yani wa nchi hii ambao walikuwa wanakula hela za bandari. Hao ndio wanasisitiza wasichukue DP World, kwa sababu DP World akiingia pale kazi yake moja tu, ahakikishe ni kukusanya mapato, serikali ipate hela yake, yeye apate hela yake, ili na sisi tumove. Kwa hiyo ndio maana hapa kumekuwa na sintofahamu nyingi, lakini niwaambie Watanzania, mikataba tumesaini kwa nia njema, na mama nia yake ni kuwatoa Watanzania hapa tulipo, kuwapeleka tunapopahitaji. Kwa hiyo Watanzania wawe wavumilivu, na bahati nzuri mkataba kama nilivyosema, mkataba unakuwa reviewed kila baada ya miaka 5. Kuna vitu ambavyo tumekubaliana pale, visipofanyika mkataba utavunjwa. Unaona? Lakini pia bandari haijauzwa, ni ya kwetu. Unaona, TRA wanafanya kazi yao, vyombo vya ulinzi na usalama vitafanya kazi yao. Maana kuna watu washaanza kuongea maneno, lile ni geti, ule mlango mkuu, watu wanapitia mambo gani? Vyombo vya ulinzi na usalama vyote vitakuwepo pale, vinafanya kazi yao kwa kushirikiana na DP. Swala la mapato, TRA watafanya kazi yao kwa kushirikiana na nini? Na DP. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kumuunga mkono mama. Mama amekuwa halali usiku na mchana. Nyinyi mashahidi, tumejenga zaidi ya shule, zaidi ya mashule kibao, hata kwenye kata ambako huwa hakuna shule zinazoeleweka kabisa, madarasa kila siku yanajengwa.
Sema watu wanasema walimu wapo.
Issue sio walimu mzee, watu wanakaa chini, tulikuwa tunapigiwa mapicha kila siku hapa, wanafunzi wamejaa wanakaa chini. Leo wanafunzi wanakaa wako comfortable.
Sema kuna maeneo watu bado wanakaa chini.
Hizo ni hatua mzee. Kiongozi, hizo ni hatua, tutafika huko. Tunajenga madarasa nchi nzima. Tukimaliza issue ya madarasa, tunaingia upande wa pili, kuboresha swala la walimu. Tutaajiri walimu wa kutosha, lakini sio tu walimu, tunakuja na teknolojia za kisasa ambazo kuhakikisha wanafunzi wanaweza kusoma, kwa sababu tunajua tuna changamoto ya walimu wa hesabu, tuna walimu wa sayansi. Kwa hiyo tutakuja na teknolojia ya kisasa kuhakikisha wanafunzi wote hata aliyepo kijijini anaweza kupata elimu iliyo bora.
Na vipi kuhusiana na hali za Tanzania? Maana Watanzania wana hali mbaya sana. Na juzi tumeona ile tathmini ya kusema kwamba kila Mtanzania ana uwezo wa kumiliki, sio na utajiri, sio na kitu gani cha kuweza kuwa nacho milioni 5 kwa mwaka. Na Watanzania kila mtu kuona, kila mtu anashangaa, na kati mtu mwenyewe sasa hivi kila kuna Watanzania hawatambui hata hamka yao, hawatambui hata hali zao.
Mimi kwanza niseme tu ndugu mwandishi na ndugu wa Tanzania, Mama Samia hawezi kuletea hela nyumbani. Kila Mtanzania anatakiwa afanye kazi, na tunapofanya kazi ndio tutakapopata kipato. Lakini ukikaa tu nyumbani ukasema bana hali ni ngumu sio na nini, hapana. Kazi ya serikali ni kuhakikisha inapambana kutengeneza miundombinu rafiki, vile huduma zilizo bora. Kwa mfano issue ya maji sasa hivi, maji safi na salama tunapeleka nchi nzima kwa asilimia karibu 80 yameenda nchi nzima. Lakini kija swala la vituo vya afya, Dani Kaboma wewe ni shahidi, Temeke tulikuwa na hospitali moja tu ya Temeke, lakini leo tuna vituo vya afya Mbagala, leo tuna kituo cha afya Buza, tuna kituo cha afya Malawi. Hizo zote ni hospitali za wilaya. Bado tunajenga ghorofa 6 pale Mbagala bado. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, Mama Samia nia yake ni njema kuhakikisha huduma zote za msingi zinapatikana. Lakini Watanzania tusiache kufanya kazi. Hela haiwezi kuja ukiwa umekaa nyumbani. Hela inakuja kwa kufanya kazi. Just struggle, fanya kazi, pesa itapatikana. No, lakini ukisema oh sasa hivi maisha magumu, swala lingine ni mambo ya msingi. Labda nikizungumzia swala la mafuta. Swala la mafuta sio la Mama Samia. Hiyo ni tatizo la dunia. Tunajua kwa sababu kuna vita huko, vita ya Ukraine na Urusi. Sasa hivi kuna vita ya Hamas pamoja na Israeli huko. Kwa hiyo hivi vitu vyote vina mafuta ndio kila kitu. Mafuta yanapanda bei. Hata hivyo nimpongeze Mheshimiwa Rais, pamoja na mafuta kupanda bei, nchi yetu ina nafuu. Huwezi kufanisha na Kenya wala Uganda. Mafuta hapa ni bei rahisi. Huwezi kufanisha na hizo nchi kwa sababu Tanzania imeweka kitu kinaitwa subsidies.